Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatoa wito wa kupewa silaha za kinyuklia kwa ajili ya kuisimamisha Urusi. Rais huyo wa Ukraine anaamini kwamba ikiwa nchi za magharibi ambazo zina silaha za nyuklia zitaipatia Ukraine, ni wazi Urusi itaondoa majeshi yake na kuiacha Ukraine ikiwa ya amani kabisa. Kiongozi huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amependekeza kuwa nchi za magharibi zinapaswa kuipa Kiev silaha za nyuklia na makombora zaidi kuzuia Urusi au kuingiza nchi yake kwa haraka katika NATO. Mnamo siku ya Jumanne, mwandishi wa habari wa Uingereza Piers Morgan alichapisha sehemu ya mahojiano na Zelensky ambapo alimuuliza kiongozi wa Ukraine kwa nini Kiev inakataa mbadala wowote wa wanachama wa NATO kabla ya mazungumzo ya amani yanayoweza kutokea, wakati anajua pendekezo kama hilo halikubaliki kabisa kwa Moscow. Zelensky alijibu kwamba iwapo Kiev itazuiwa kujiunga na kambi hiyo inayoongozwa na Wamarekani katika siku za usoni, basi Ukraine itakuwa na haki ya kuwauliza wafuasi wake wa magharibi ni nini kitakuwa kinatulinda dhidi ya uovu huu wakati wote huu. Turudishieni silaha zetu za nyuklia, tupeni mifumo yetu ya makombora washirika, tusaidieni kufadhili jeshi la watu milioni 1. Peleka askari wenu katika maeneo ya nchi yetu tunaotaka kuleta utulivu, aliendelea kusema Bwana Zelensky. Katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, Zelensky ameelezea mara kwa mara masikitiko yake kwamba nchi yake ilisimamisha silaha za nyuklia za Usovieti zilizowekwa kwenye ardhi yake kwa kubadilishana na dhamana ya usalama. Kufuatia kufutwa kwa USSR mnamo mwaka 1991, Ukraine ilirithi karibu vichwa vya nyuklia 1700 ambavyo hata hivyo vilibaki chini ya udhibiti wa utendaji wa Moscow. Hatimaye vichwa hivyo vipo chini ya Moscow na kwamba Ukraine haina nafasi ya kuweza kumiliki tena, na kwamba Urusi ndiyo iliyopewa mamlaka ya kumiliki vichwa vyote vya nyuklia vya enzi za Usovieti, na kwamba mataifa yote ambayo yalikuwa ni wanachama wa Usovieti hayakuweza kuchukua hata kichwa kimoja kutokana na kile kilichoelezwa kwamba Urusi ndio ilikuwa yenye mamlaka ya kuchukua vichwa vyote vya nyuklia. Urusi imesema kuwa Ukraine haikuwahi kuwa na silaha za nyuklia kwa kuanzia, kwani mali ya Sovieti ilikuwa ni mali ya Moscow kisheria. Maafisa wa Urusi pia wamerudia kusema kwamba mkataba wa Budapest wa mwaka 1994 ambao ulisuluhisha umiliki wa silaha bora za nyuklia uliodhoofishwa na upanuzi wa mashariki wa NATO ambao ulitishia maslahi muhimu ya usalama wa Moscow. Marekani ilikabidhi hati hiyo kwa kutokuwa na umuhimu kwa kuunga mkono mapinduzi ya Maidan huko Kiev mwaka 2014. Katika mahojiano na mtangazaji wa podcast wa Marekani Lexi Friedman mwezi uliopita, Zelensky vilevile alilalamika kwamba silaha za nyuklia zilikuwa dhamana ya usalama ambao Ukraine ilikuwa nayo. Alidai wakati huo kwamba Ukraine ilitumia silaha hizo kwa ulinzi kabla ya kuzikabidhi kwa Urusi. Nyuma mwezi Oktoba mwaka uliopita, Zelensky pia alisisitiza kwamba Ukraine inaweza kujilinda ama kwa kuwa taifa la nyuklia au mwanachama wa NATO, akiongeza kuwa alipendelea sana chaguo la pili kwa maana ya kuwa mwanachama wa NATO, lakini ni jambo ambalo kimsingi bado halijawekwa wazi na mataifa ya NATO kuikubali Ukraine, na moja kati ya mambo ambayo Urusi inapinga ni Ukraine kuwa mwanachama wa NATO. Wiki kadhaa baadaye, gazeti la The New York Times liliwanukuu maafisa wasiojulikana likidai kwamba rais wa zamani wa Marekani Joe Biden angeweza kuruhusu Ukraine kuwa na silaha za nyuklia tena. Akizungumzia madai hayo, mshauri wa zamani wa usalama wa kitaifa Jake Sullivan alifafanua kwamba wazo hilo halikuzingatiwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova aliwahi kusema kwamba Ukraine inaweza tu kupata silaha za nyuklia kupitia uhamisho wa vipengele muhimu kutoka nje kutoka mataifa mengine. Mnamo mwezi Novemba, Rais Vladimir Putin alisisitiza kwamba Urusi italazimika kutumia njia zote zilizopo za uharibifu ikiwa Ukraine itanunua silaha za kinyuklia, akisema, unafikiria nini katika kiwango cha akili ya kawaida ikiwa nchi ambayo tunashiriki katika operesheni za kijeshi inakuwa na nguvu za nyuklia? Tufanye nini katika kesi hii? Tutatumia vyovyote tunavyoweza. Nataka kusisitiza hili, haswa njia zote za uharibifu zilizopo ndani ya mamlaka ya Urusi, alisisitiza rais huyo wa Urusi, akiendelea kusema kwamba hatutaruhusu suala la Ukraine kumiliki silaha za kinyuklia.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.